Uhali gani mtazamaji wa VOP TV, ikiwa leo ni siku nyingine tena sana katika jukwaa huru, jukwaa ambalo linalokuhabarisha matukio mbalimbali, matukio ya Zanzibar pamoja na matukio ya Tanzania bara, lakini pia si Tanzania bara na matukio ya nje ya Tanzania bara. Na mtazamaji, lakini leo hii katika jukwaa huru tutazungumzia maendeleo ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sababu tunaona amefanya maendeleo mbalimbali katika uongozi wake. Lakini siko peke yangu ambaye ninaloendesha hili jukwaa, nipo na wenzangu. Nikwambie mimi naitwa Asha Ija Kasim, lakini na Ali Mrisho Ali pamoja na Rayani Hamadi. Naam, Rayani pamoja na Ali, tunaona Dr. Mwinyi ameongoza miaka 4 hivi sasa na mambo mbalimbali amefanya, hasa katika sekta za afya, sekta ya elimu, sekta ya barabara na kadhalika. Tunaona mambo mbalimbali, lakini pia kuna tukio ambalo linatarajia kwenda kutokea katika maadhimisho ya miaka 4 ambayo ameongoza kwake. Hili mnalionaje ama mnalizungumziaje? Tuje kwako Rayani.
Kiupande wangu ni tukio ambalo ilikuwa linatarajiwa kufanyika,
Kwenye sekta ya barabara tunaona kuwa njia za ndani, zile barabara za ndani pia amezijenga, kwa sababu tunaona kulikuwa kuna chochoro, hata ikitokezea emergency ya nyumba imeungua moto, hamna zile njia ambazo
ndio za kupita
za kupita fire, gari la fire likapita kwenda kuzima moto, kwenda kuchukua ile hatua. Lakini pia tunaona barabara kila zikibomoka anazidi kuziimarisha zaidi.
kuziimarisha
Lakini pia ukiangalia katika hiyo flyover sasa hivi tunaona mjengo umeshasimama kabisa, na tunatarajia kwa mwakani inshallah hautomaliza flyover itakuwa inafanya kabisa.
Kwamba flyover tayari itakuwa inatumika kwenye sherehe za Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi na watu viongozi mbalimbali waweze kuitambua miundombinu hii ya miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu pia tunaona kiachana na sekta ya miundombinu ya barabara, tunaenda zetu katika miundombinu ya mahospitali, skuli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pia ameendeleza miaka 4 hii. Kweli. Zamani sisi watu tunasoma, kipindi changu mimi hapa, kipindi nilikuwa nasoma, ikifika muda ambao tunaingia shuleni, watu walikuwa wanang'ang'aniana, wanasema mie deski langu la mwanzo.
Aha. Ndio. Aha.
Tena deski watu wanakaa watu watano wanne, lakini sasa hivi kila mtu na kiti chake na meza yake. Na ukiachana hivyo, maana kipindi nasoma mie pia ilikuwa watu wengine wanakaa juu, wengine wanakaa chini, lakini sasa hivi hakuna hata mwanafunzi mmoja ambaye anakaa chini, wanafunzi wote juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwanafunzi akiingia skuli na akitoka skuli pia anakuwa msafi, hachafuki. Sio kama sisi ukifika lazima ufue, alafu uvae fomu, uende zako siku ya pili, uende zako shule. Wanaingia skuli za ghorofa.
Kabisa.
Natamani kama siku zirudi nyuma sasa, niwe mimi sana nasoma skuli za ghorofa, niwe napanda ngazi na kushuka, lakini wapi
Ni kweli. Ni kweli, kwa sababu unakuta yule mwanafunzi anapata hamasa ya kusoma, anakuambia mimi nasoma skuli ya ghorofa, kwa nini nisisome? Kwa unakuta yule mtoto ana confidence zaidi ya kusoma.
ndio. Na ufaulu pia umezidi kukua, umezidi kukua kwa wanafunzi wa sekondari na primary.
Umeongezeka. Ni kweli.
Na ukiachana sekta ya elimu pia tuangalie kwenye sekta ya uchumi wa bluu. Hii ni sera mpya ambayo kiongozi wetu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliamua sasa kuileta hii sera ya uchumi wa bluu.
Ndio.
Na kweli tumeona uchumi wa bluu umeleta faida kubwa sana visiwani Zanzibar.
Kabisa. Ni kweli.
Tumeona watalii mbalimbali wameingia kupitia huu uchumi wa bluu. Tumeona samaki wanazalishwa kwa wingi.
Kabisa.
Tumeona pia kama sekta hii wamezalishwa watu ambao watapata ujuzi au wameenda kusomea kile kitu, wamepata pia kufaidika kwenye uchumi wa bluu.
Ni kweli. Kabisa.
Na tukiachana pia kwenye masuala ya uchumi wa bluu, twende katika masuala ya historia. Kama tumeona Mji Mkongwe sasa hivi huu kabisa.
Umeimarishwa kabisa.
Na Mji Mkongwe hapo awali ulikuwa ni mji ambao watu yani ulikuwa hauchukuliwi kipaumbele sana, lakini kutokana ni urithi wetu Zanzibar, sasa tuutunze.
Tutunze.
Sasa rais akaona hili ni jukumu letu wa Zanzibari na hili pia ni jukumu lake pia, akaona naye pia atilie mkono au aendeleze ule Mji Mkongwe uzidi kukua.
Ni kweli. Kabisa.
Na sasa hivi tunaona watalii wanaingia kwa wingi kupitia pale, na tunaona history, tunaona majengo mbalimbali ya Mji Mkongwe yanazidi kuimarishwa, yanazidi kukua na yanakuwa mazuri sana.
Ni kweli. Kabisa.
Yani mtalii wote akija Zanzibar anafurahi akiona mji wa Zanzibar unazidi kuvutia.
Hata bila hivyo historia pia ipo, kwa sababu tunakuta wale ambao tulikuwa hatujazaliwa, tunaona historia sasa hivi inaendelea, inazidi kuendelea. Hata ukienda pale unapata historia ambayo ulikuwa wewe hujawahi kuiona, au kwa Zanzibar hujawahi.
Haujawahi kuikutia, unapata pale historia. Kwa hiyo historia pia anazidi kuiendeleza kabisa. Lakini ukiachilia kwenye swala la historia, tuende katika swala la mahospitali, kwenye masuala ya afya
Hapo umegusa pakubwa sana, maana ilikuwa ni changamoto kwa Wazanzibari.
kabisa kabisa, kwa sababu tumeona mfano mjuzi pale makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman ameenda kufungua hewa ya oxygen katika hospitali ya Rufaa Lumumba.
Maana
Kwa kweli ile siku nilienda pale nilihudhuria. Sasa hata Mheshimiwa Hemed Suleiman alilisema hilo. Mtu anasema kwa nini huendi kunitibia India? Kwa sababu
Vifaa vyote vipo Zanzibar.
Vifaa vipo na hospitali kubwa tayari zipo za rufaa.
ndo anasema
Unajua wakati inajengwa hizi hospitali za school za hospitali hizi, mimi nikasema bwana, hili jambo la kawaida tu, mimi hata nikienda nitatoa pesa ama nitadharauliwa.
ndio, ndio kabisa.
Lakini nilikuja kushuhudia siku moja ndugu yangu alipata ajali usiku.
Aha.
Ndio.
Aha.
Tukasema hapa tumpeleke hospitali gani? Lazima tumpeleke hospitali ya private. Tukaenda hospitali ya private, watu wakasema msende huko, nendeni hospitali fulani. Tukaenda hospitali ya wilaya, alipata matibabu yote.
Mungu ndo shahidi. Akasema jicho linaniuma. Kwa hiyo yule mdogo wangu kila kikaa anasema anahisi maumivu, halafu sasa ukimwangalia jicho limevilia damu. Kwa hiyo ile damu ndio tukasema hili si hali ya kawaida.
Tumpeleke hospitali.
Tukaenda zetu tumpeleke hospitali.
Ndio.
Tukatoka nyumbani mimi, mama, mdogo wangu. Tukaenda zetu mpaka hospitali pale Fuoni. Kwa sababu ilikuwa ni kama saa 1:30 hivi.
Ndio.
Watu wako tarawih. Tukatoka tukaenda zetu pale. Tunafika pale tukaambiwa hapa tuna huduma za wazazi tu kwa usiku.
Ndio.
Ukitaka huduma nyingine yoyote nenda zako hospitali ya wilaya ya Ijitimai. Kwa hiyo tukatoka zetu tukaenda mpaka hospitali ya wilaya ya Ijitimai.
Ndio. Wilaya.
Tulipofika pale tukasubiria, na ilikuwa ndo maradhi ya macho yameshamiri kipindi kile, red eyes.
Ndio.
Kwa hiyo tukasubiria, tukasema hao hatakuwa na wasiwasi wa kusema hii ni red eyes. Kwa hiyo itabidi niingie naye mimi kwa dokta.
Ndio.
Tukaingia ndani pale reception, tukaenda tukahudumikiwa vizuri, tukaingia ndani, kuingia ndani pale tukapata huduma vizuri, tukarudi zetu nyumbani. Hata saa 5 tumeshafika nyumbani. Kwa hiyo ni miundombinu ambayo imeboreshwa na Dr.
Kweli.
Hussein Ali Mwinyi katika kipindi chake chote cha miaka 4.
Kabisa.
Lakini bado tunaona katika miundombinu hii vijana wengi ilikuwa hawana ajira, wamekaa tu.
Maana ilikuwa nataka niseme lakini umelichukua wewe. Tuendelee.
Vijana wengi wamekaa mitaani hawana ajira, wanakaa tu huko, wengine wanajihusisha na vikundi viovu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, kwa sababu tunaona amewanyanyua
Lakini tumeona Dr. Mwinyi amewachukua, amewanyanyua.
Kweli.
kabisa.
Sasa hivi watu wapatao sijui mia ngapi wameenda zao vipi? Ajira tayari wamekuwa na ajira rasmi.
Kweli, yani hivyo ukisema mwili unasisimka kwa sababu hata sisi nyumbani tumefaidika katika huduma hiyo.
Kabisa, so peke
Tunakaa watu nyumbani mnajazana familia nzima, hamna hata mmoja mwenye kazi, lakini wapi sasa hivi
hivi Rayani, nikukatishe kauli, sio peke yako, hilo ukilizungumzia ni kwa kila mtu amefarijika, kwa sababu ni jambo zito kabisa.
Ndio.
Mungu amweke, kwa sababu ukiangalia katika swala la ajira ni vijana wengi, alafu ukiangalia vijana ni wana umri mdogo kabisa, lakini katika hizi sekta ambazo alizozijenga Mheshimiwa Rais, kama tuseme mahospitali, watu wamepata ajira pia, kwenye maskuli watu wamepata ajira pia.
Wadogo. Maskuli, barabara.
Kwa unakuta ile changamoto ambayo mtu kukaa mtaani, kuanza kuvuta bangi, kuanza kufanya nini, kuanza kufanya nini, ile inakuwa inapungua. Na ukiangalia vitu hivyo sasa hivi vimeshuka kutokana na Mheshimiwa Rais anajitahidi katika kuendeleza haya maendeleo.
Vizuri sana.
Ndio.
Na sasa hivi tunaona pale ukienda asubuhi unapatiwa uji, wakati huko zamani ilikuwa watu hawajai kufanyiwa hivyo vitu. Lakini sasa hivi pale asubuhi ukienda unakunywa uji wako mzuri, unaenda kumwangalia mgonjwa wako vizuri tu.
Ni kabisa maendeleo, kwa sababu
Na sasa hivi hata kama unatoka huko umekerwa, umekasirishwa vipi, unaenda zako unatulia, una relax, kama unasoma, kuna upepo mzuri kabisa.
Yani kuna upepo mzuri.
Kwa kweli Dr. Mwinyi
Ameinua Zanzibar.
Ameinua Zanzibar.
Kabisa, kwa sababu unakuta kipindi alivyokuwa anafanya marekebisho ya sekta mbalimbali, tukizungumzia hasa katika kwenye masoko, kwenye skuli, akawa anazingiza mabati. Kuna kauli ambazo watu wakawa wanasema Mwinyi mabati. Mwenyewe alisema kuwa yani bado mtamwita Mwinyi, mtaniita Mwinyi mabati.
Alafu mwisho wa siku mtakuja kuniita
Mwisho wa siku mtakuja kuniita Mwinyi masoko na Mwinyi maskuli kabisa.
Mwenye masoko, majumba.
Nilicheka sana kwa sababu unakuta watu wengine sio wote wanapenda maendeleo hapa nchini kwetu.
Ni kweli.
kweli
Lakini kila siku zikenda Dr. Mwinyi anasimama kama kiongozi katika nchi.
kama kiongozi.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli. Na tukiachana na hayo pia kuna mambo mengi ambayo anafanya.
Ndio.
Kuna sehemu ambayo anaingiza watalii kwa wingi.
Kabisa.
Kuna mahoteli ambayo yanajengwa, watalii wamewekeza na nchi inazidi kuimarika kutokana na watalii.
Ndio. Kabisa.
Unajua Zanzibar sisi hapa kisiwa chetu mwanzo tulikuwa tunategemea sana karafuu.
Ndio. Ni kweli.
Lakini kwa sasa sekta ambayo tunaitegemea Wazanzibar na inatupa nguvu sisi na serikali pia imeitia nguvu, kiachana na masuala ya uchumi wa bluu, basi masuala ya utalii.
Kabisa. Ni kweli.
Watalii wamepewa kipaumbele sana Zanzibar, wameambiwa waingie nchini maana nchi yetu ni amani. Kwanza tushukuru Zanzibar kuna amani kubwa sana.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Kutokana ukiachana na nchi nyingine, sisi tuna amani.
Na
Kwa hiyo hii amani yetu imetufanya sisi Wazanzibari watalii wazidi kuja Zanzibar na wazidi kuwekeza katika masuala ya mahoteli. Na kuna mahoteli mbalimbali ambayo yamefunguliwa.
ndio.
Kuna hoteli hivi karibuni na Shukran Palace imefunguliwa.
Shukran Palace Michamvi.
Na kesho kutwa kuna tukio ambayo inaenda kufunguliwa hoteli ya Bawe.
Unaona eh?
Ni jambo la busara hilo
Yani zaidi ya maendeleo, yani kwa mtu ambaye anakipenda kisiwa cha Zanzibar, kila akizidi kusikia maendeleo katika kisiwa hichi anazidi kuwa na furaha kabisa.
na la kipekee kabisa.
Mwenyezi Mungu amweke vyema Dr. Mwinyi kabisa kwa kweli.
Kweli. Na kwenye mambo ya masoko, tuangalie kwenye soko. Masoko hapo awali ilikuwa ukenda kuchafu, yani hutamani, yani ukienda kununua kitu unashangaa, huyu mtu anakula sehemu kama hii kuchafu, yani tafrani. Lakini sasa hivi tunaona hivi siku za karibuni kuna masoko ambayo yatafunguliwa.
Ni kweli.
Umeliona soko la Kwerekwe lilivyo?
Mimi nimeingia, nimewahi kuingia Rayani, kwa kweli unatamani kama ulale choo kule.
Umeingia? Haya, asante.
Yaani ukikaa kama unakula saa kabisa vizuri, hakuna hata kitu ambacho kitakufanya wewe ujisikie vibaya.
Lakini pia kuna watu wanasema kwa kuna siku nipo kwenye gari nasema kwani Mheshimiwa Rais kajenga masoko ama
Hoteli.
Nini?
Nini?
kajenga maholi?
Ehe.
Ama nilicheka nikasema yani zaidi ya maendeleo kabisa.
Kweli.
Unajua maendeleo.
Unajua mi sijawahi kuingia mule, lakini ukiona nje utasema hii hoteli ama kitu gani hapa?
Na
Yaani mtu ambaye hajawahi kuja Zanzibar kwa muda mrefu akija sasa hivi atashangaa.
ndio maana unakumbuka yale nilikwambia kuwa kuna siku tulipita Kwerekwe, mwana Kwerekwe sokoni, nikakwambia hili Kwerekwe, hili soko likija likafunguliwa katika miradi ambayo itakuwa kuja kufunguliwa katika soko hili, sitaki nije nikose.
Ndio.
Ukaniambia mimi nishawahi kuingia.
Ndio nakumbuka.
Ni kweli kabisa.
Mimi niliingia siku ya ziara ya mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mjini, ndugu Talib Ali Talib. Siku ile ya ziara tulitembelea miradi mbalimbali ikiwemo masoko, nyumba zile pale za Mombasa, lakini pale kwa Mchina. Kwa hiyo imenifanya na mimi angalau kidogo nikienda nikaona leo halisia zaidi. Dr. Mwinyi ameboresha sekta ya masoko.
Kweli.
Kwa hiyo yameimarika zaidi mpaka kule wapi Machui kule. Lakini ushauri kwa wananchi, viongozi mbalimbali, unatakiwa kuitunza na kuimarisha zaidi miundombinu hii ili ije kuwa mfano kwa wanaokuja, kwa vizazi vya baadaye, kwa sababu tunaona ukiendelea kutunza hichi na hichi, akija mtoto leo anapata kusoma, hata kama akifundishwa huku historia shuleni, lakini bado atakuwa na mfano halisi utakaomuonesha kwamba Dr. Mwinyi alifanya kitu fulani, aliboresha miundombinu ya barabara, aliboresha miundombinu ya hospitali, lakini vile vile aliboresha miundombinu ya kujenga masoko, lakini vile vile nyumba za Mombasa za kukaa watu ama wastaafu wa ZSSF. Mtazamaji wa VOP TV, hili lilikuwa ni jukwaa huru na jukwaa hili limeendeshwa na watu watatu, ikiwa mimi ni wa kwanza aliyemrisho.
Amani.
Mtazamaji wa VOP TV, usisahau kusubscribe, kulike, comment and share ili uwe wa kwanza kupata habari zetu katika channel yetu ya VOP TV. Bye bye.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.